Ndio maana tulalamiki sana.
Kwa hiyo unasemaje bwana Jerry?
Mimi kuna kitu ambacho nitawasaidia dada zetu au wadogo zetu watoto wa kike. Ujue kila mwanamke sasa hivi amekuwa ni mvimbaji mjini. Yaani wana kauli yao moja, anakuambia nataka mwanaume mwenye akili, nataka mwanaume sijui mwenye pesa. Ujue akili, pesa haiendi kwa fala.
Hiyo ni kawaida.
Yaani hata ukikuta wanaume sisi tunasemaga kwamba nataka nipate mwanamke mwenye akili ya maendeleo. Hatumaanishi kwamba eti nikikaa na wewe ukinipa story tu za maendeleo nitakuona una akili ya maendeleo. Sina maana hiyo.
Inabidi maendeleo.
Yaani nikukute
Hiyo inakuwa mnajitesa tu bure.
Nikute huko kwenye maendeleo.
tayari una maendeleo, ndio utajua una akili ya maendeleo. Yaani kwamba ushaitumia akili yako kupata maendeleo. Nitakuuliza mimi nikikaa na mwanamke kama naanza kufanya assessment kwamba nataka mwanamke mwenye akili ya maendeleo, nitakuuliza una hold kitu gani? Sio una vilosheni vyako tu ndani kwenye dressing table chako, alafu unakuja eti unanipigisha mimi story kwamba mi hivi na hivi na hivi na hivi. Huna project yoyote ambayo unaidili. Yaani huna hata biashara yoyote ambayo hata kama ni ya
Ila ujue
Baby, si bora hata tungefanya biashara, mngefanya biashara na nani?
mtaji.
And you don't have any.
Nikukute wewe hata una chanzo basi cha biashara. Yaani mimi najua tunakuja kuongezea hapa tunaenda. Yaani tunaongezea kitu tunaondoka. Sasa unakuta mwanamke anakwambia ana akili ya biashara, alafu muda huo amelala.
kuna
Yaani anapita TikTok anaangalia kina nani, sijui kina nani, kina Mr. Mwanya, sijui kina nani. Alafu amekaa anakwambia ana akili. Mimi nitajuaje una akili ya maendeleo ikiwa maendeleo hauna? Kwa hiyo akili ya maendeleo ni mtu ambaye tayari yuko kwenye maendeleo, hata kama yuko kwenye stage ya kwanza.
maendeleo madogo.
Yaani hata kama kuna project ndogo anaifanya. Yaani mimi hata nikikuta mwanamke ana mtaji wake wa 15,000 anauza karanga, anauza mayai, najua kabisa huyu akili ya biashara tayari anayo, mtaji tu wa kufanya kitu kikubwa ndo hana.
Yeah. Ndo hana.
Yaani huyu kama ameweza kuuza mandazi kwa mtaji wa 10,000, akipata 300,000 anaweza kutengeneza project nyingine kubwa.
Ni sawa. Anaweza kufanya biashara
Sio unaniambia eti wewe umeenda tu kwa mpaka rangi, una kucha ndefu, umebandika kope, alafu unaniambia eti mimi na akili
Iwe.
ya maendeleo.
ya maendeleo. Akili ya maendeleo ipi?
Sasa asiweke urembo.
Yaani ya kufuga kucha, ya kunini? Ah, hiyo nimetoa kama mfano.
Kwamba yeye ndio pekee anachokuwa nacho.
Yani ndo kitu unacho. Yani wewe tukiangalia hata kwenye akaunti yako kuna 3,000 ya kwenda kubandika kucha.
Unaweza kujinunulia vocha.
Alafu unasema eti unataka eti unaniambia una akili ya maendeleo.
Yes.
Yaani una akili ya maendeleo hata kwenye akaunti huja save hata kilaki 2 hauna, kilaki 5 hauna, kimilioni hauna kwenye aidha kwenye Kitigo Pesa, Kialo Pesa, sio ki M-Pesa, kinini, huna hata kimilioni moja.
Baby, niunge SMS.
Alafu unaniambia una akili ya maendeleo. Hiyo akili umeitumia wapi?
Kuna watoto wa kike wanaenda mbele she.
Yaani tunaipima wapi?
Kuna watoto wa kike wanaenda mbali.
Wanaenda?
Ile zile siku zao za miezi zinakwambia nisaidie hapo 3,000. Yeye hapo mimi napoteza hapo
Eti
Hata
kabisa.
alafu eti unaniambia kuna
asikwame.
Ila
kukwama.
Asikwame hivi.
ujue,
Saa mwingine anayo ila tu anataka tu, yani anapenda tu wewe utoe.
ila tuende mbele turudi nyuma, yani katika ile ya mahusiano ya future.
Sio kwamba mtu hana.
Yani mwanamke wala hatakiwi kukuomba ile, unatakiwa ujiongeze.
Naweza nikajiongeza, lakini akishafikia anataka 3,000.
Of course.
Yaani kuna kiasi
Unataka uombwe shilingi ngapi baba?
Unataka shilingi ngapi?
50,000?
ujue
Sio aniombe, mimi nitampa tu, lakini
Uombwe laki?
Eh, ujiongeze.
sasa anapokumbuka hapo ana shida siku hiyo.
Mpaka kaomba hujatoa.
ujue wanawake
Yaani kuna ngoja nikwambie
Una kumbe
Yaani mpaka kaomba hujatoa.
iko hivi. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho mnashindwa kuchanganya. Unajua katika sisi wanawake tuko kama wanawake wa type tatu.
Sio tatu tu, nyingi sana. Ehe, endelea.
Type ya kwanza ni kuna hao ambao kwa asilimia kubwa wanapenda pesa, ambao na nyewe wengi mnajua kwamba wako wengi wanapenda pesa.
Yes.
Kuna asilimia chache ambayo wanawake wanakuwa wanampenda mtu kwa true love, kimapenzi, hawajafuata pesa wala hawajafuata nini, hisia ndo zimewapelekea kuwa na wale watu ambao wako kwa asilimia chache. Alafu kuna hawa wengine ambao wenyewe wako yani wako kwa ajili ya kupata kitu fulani afu waondoke,
Unachapa raba.
ambao tunaweza tukakaa kwenye ile kundi la kwanza kwa ajili ya kutaka pesa.
Wala pampers.
Sasa ukija kwenye haya masuala ya mwanamke ambaye amekupenda kwa ajili ya future, yeye always hautasikia kwamba anakuomba hichi, anakuomba hichi, anakuomba hichi. Lakini ukiona hadi siku amekuomba kweli unasema okay, kweli sasa hivi ana shida, mpaka ameniomba hela, ana shida.
Lakini unakuta sasa mwingine kawaida desturi.
Ehe. Lakini hawa ambao ni kila siku wapo ambao tunaishi nao tunawajua kwamba wanasema oh, nimepata chibaba. Yani na simu yangu imedondoka sijui hao wapo.
Sasa kitu
Lakini kuna hiyo kind ya wanawake ambao wenyewe always
Vipi unasemaga simu imedondoka?
wewe upo kwenye kategori ipi
Imedondoka. Mtoto
always, ngoja
kati ya hizo anazozimention?
kakangu kameza shoka.
niwaambie, yani kuna hao ambao ni
Baby mama anaumwa, mtoto kameza shoka.
hii kind ya wanawake ambao hawaombi pesa.
Always wanakuwa na kile ambacho umekisema, kuna chanzo au wana ambayo inawapatia income, ni mafighter.
Ndio pale wanaume huwa tuna provide. Unajua kitu kingine kinachosababisha tu provide pale. Yaani kwamba mtu unajua kabisa hapa hata nikiweka 200,000 kuna siku nitakuwa hata 20,000 atakuwa nayo. Sasa yule anaenda kuweka sijui nataka 30,000 ya nywele, hiyo imeenda moja kwa moja
Yeah, for sure.
Lakini tukienda huko huko mbele zaidi, hao hao ambao tunaweka kwenye hiyo asilimia chache ambao wako ambao hawaombi hela, ndio hao ambao wenyewe hawataki, wasiokuwa na shape, wasiokuwa na mionekano mizuri, wasiokuwa na nini,
hiyo. Hawajajipata.
Ah, ujue
hawajajipata, ndio hao hao wako huku. Wale wale ambao kwenye zile asilimia 90 za kutaka hela kwa ajili ya kuchuna na nini, ndio wale wale ambao mnawataka.
Wana muonekano.
Ndio maana always mtakuwa mnaendelea kusuffocate kuhusiana na hii issue ya
unajua unapozungumzia kuwataka inabidi uiseparate.
Basi leo kuna sehemu kuna wanaume
Yaani kuna wanawake tunawataka kwa ajili ya leisure, tunawataka kwa ajili ya seksi, alafu kuna wanawake tunawataka kwa ajili ya maisha.
kulala naye na yule unayetaka kwa ajili ya maisha.
Sasa wale ambao ni sexy material, hao wenye mashepu manini, unajua zile sexy material wale tunawaita wale, tunakutaka
Sex material. Kumbe guys, kuna hadi sex material hapa.
kwa ajili ya leisure.
tunakutumia afu tunachimba yeye, lakini
Nazidi kuona.
Si hela ikiisha basi tunamalizana.
kuna hawa lakini hawa wenye akili sasa ambao yani mimi nikikukuta kuna kiprojekti chako hata kidogo kabisa, yani unakifanya, mimi najua kabisa huyu nikiwa naye tunaondoka.
Basi nyie always mtaendelea kulalamika kwa hao hao ambao mnawataka, kwa sababu wale
Hao ndo tunawataka.
Yaani mtalalamika hadi kesho.
wale ndio wanaowachuna. Yaani kwa hiyo manake nyie kulalamika kwenu kutakuwa ni kila siku, kwa sababu nyie sehemu mnakotaka ndio kwenye zile asilimia 90.
Sasa sisi kulala, mimi sina shida, mimi sina shida, mimi sina shida kabisa na mwanamke anayenichuna akiwa na vyanzo vya kunichuna. Una shepu, una muonekano, nichune, silalamiki. Ila shida yangu iko kwa hawa ambao hana huo muonekano mzuri wa kunichuna, alafu
Kichuna.
Hana pesa.
hana akili, yani hana mchongo wowote anaofanya, alafu bado anataka mimi nitie hela. Yani chagua kuwa upande mmoja kati ya hizi mbili. Jitafute uwe na muonekano mzuri ili nitie hela yangu nikutumie kama sexy
Sex
Chombo cha
material,
material.
starehe.
nije kukutumia kama chombo cha starehe na unistareheshe kweli ili hela yangu iondoke kwa haki, au kuwa na akili ili mimi kama natia hela yangu naitia kwenye project kwamba leo nimekupa 20,000, baada ya wiki 2 nitaikuta ni 50,000, kutonisumbua tena.
Unayo hela ya kutia kwenye project, si ndio vibenteni nyinyi?
Ah, she project hawa ambao bado wanajitafuta, yani project ambayo nitashindwa kutia labda kumtilia Zari kwa sababu project yake itakuwa kubwa, lakini hawa ambao yuko Magurumbasi sijui yuko Toroli, project
Akina Zuchu.
Ah, baba wewe.
yake ni ndogo, unashindwa kutia project mle, unajua zile.
Njoo utie project kwetu hapo.
Kwa hiyo nikukute
Sasa si sio wako, huyu sio wako.
sio ingekuwa kwangu ningetia kwenye hiyo project yako.
Au nikufanye wewe wangu.
Kwa hiyo at least yani mwanamke awe na hizo pande mbili. Mi nakubali kabisa kwamba unibamize kama una muonekano mzuri, yani unajua kabisa huyu mshikaji akiniona tu anataka tena. Unajua kuna yule mwanamke unakaa naye ndani, she uko naye faraga, unajua. Niletee ile simu, akigeuka akichukua simu umetaka tena. Kuwa na hivyo mimi piga hela yangu.
Sasa ngoja nikueleze kingine.
Au kuwa na akili kichwani, una ka project, yani najua nakuja naongeza tunaondoka.
Yule ambaye
Lakini kama